الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة 32 في المجموعة الثالثة حول نصوص الإمامة. النصوص التي تضمنت مصطلح الإمام. النص الأول جاء في المستدرك على الصحيحين للحاكم بالإسناد إلى عبد الله بن أسعد ابن زرارة عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أوحى إلي في علي ثلاث، إنه سيد المسلمين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين. قال الحاكم: هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه. Katika mlolongo wa darasa zetu wa halakati zetu tulizoziita Ujue Ushia, katika darasa zilizopita tulizungumza mkusanyiko wa hadithi unaozungumzia au mkusanyiko wa dalili ambazo dalili hizo ndani yake limezungumzwa neno la ukhalifa au dalili za kuthibitisha ukhalifa. Tukasema hadithi ya kwanza au dalili ya kwanza ni hadithu dar yaumul indhar, ni hadithi ya Mtume iliposhuka aya wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye watahadharishe jamaa zako waliokuwa karibu. Mtume akawakusanya jamaa zake, alafu akawaambia maneno yafuatayo: inna hadha akhi wa wasiyi wa khalifati fikum fasma'u lahu wa ati'u. Huyu ni ndugu yangu na ni wasii wangu na ni khalifa wangu, msikilizeni na mumtii. Hii tumeiita ni hadithu dar, hadithi ya nyumba, yaumul indhar, siku ya indhar.
Tukasema hii ni dalili ya kwanza ambayo imekusanya neno khilafa ndani yake, likiishiria ya kwamba Sayyiduna Ali ndiye khalifa na ndiye kiongozi baada ya mtume kuondoka duniani. Dalili ya pili ilikuwa ni hadithu thiqlain, hadithi ya vizito viwili, ambayo vile vile nayo inataja ya kwamba inni tarikum fikum khalifataini, mimi nimewaachilieni makhalifa wawili. Kwa hivyo hadithu thiqlaini vile vile ni dalili yetu ya pili katika mkusanyiko wa gurupu la dalili ambazo zimetaja ndani yake neno khalifa kama mrithi wa kiti cha mtume. Dalili ya tatu zilikuwa ni hadithi za makhalifa 12. Hadithi hizi zinatamka wazi wazi, la yazalu hadha dinu aziza mania ila 12 khalifa. Alafu mtume akasema waqatilul fajara hadha imamul barara, waqatilul fajara, na huyu Ali ndiye atakayewaua waovu. Kwa hivyo vita vilivyopigwana na mtume, vita vilivyopigwana ni Ali baada ya mtume kuondoka duniani, iwe ni vita vya Jamal, iwe ni vita vya Siffin, iwe ni vita vya Naharawan, wale wote aliopigana nao Ali, hadithi inasemaje? Hadithi inasema ya kwamba wale waliouawa na kupigana na Ali watambue ya kwamba, hebu kaza, vita vya Siffin, vita vya Jamal, vita vya Naharawan, watu wale waliopigwa vita ni Sayyidina Ali na waliompiga Ali, wale wote wajue ya kwamba ni gurupu la fajara, ni gurupu la watu waovu. Na ndiyo maana Mtume kabla hajaondoka duniani akamwambia Ali ya kwamba wewe satuqatilu nakithin walqasitin walmariqin. Ali, mimi nitakufa, lakini wewe utapambana na watu wa aina tatu, utapigana nao jihad. Watu wa kwanza ni annakithin, ni wale watu waliokupa bai'a alafu wakenda wakaivunja bai'a, akina Zubair na akina Talha wakaandaa vita vya Siffin, vita vya Jamal. Walqasitin, na watu wapotevu. Vita hivi ni vita vilivyoongozwa ni Muawiya ibnu Abi Sufyan ambaye ni Bani Umayya, ashajaratu lmal'unatu fi lquran, mti uliolaaniwa ndani ya Quran. Gurupu la tatu ni almariqin, ni watu waliotoka katika dini. Hapa wanakusudiwa Khawarij, gurupu alilolipiga vita Sayyidina Ali, vita vilivyoitwa Naharawan. Watu hawa wote wanaingia chini ya bendera ya Mtume aliyosema, ya Ali hadha imamul barara wa qatilul fajara, wewe Ali ndio utawaua waovu. Katika vita vya Siffin, Ammar bin Yasir Alikuwepo na alikuwa kwenye upande wa Ali. Mtume amembashiria Ammar, akamwambia Ammar, kundi litakalokuua wewe ni kundi lililotoka kwenye twaa ya imamu wake, ni kundi potevu. Na kweli Ammar bin Yasir ameuawa katika vita vya Siffin akiwa na gurupu la Sayyidina Ali, na waliomuua walikuwa ni gurupu la Muawiya, mmoja katika makhalifa baada ya Mtume. Muawiya ibn Abi Sufyan ni mmoja katika maumara na makhalifa, lakini yeye ndiye aliyekuwa katika gurupu ambalo ni gurupu potevu, ambalo ndani yake ndilo gurupu hilo likamuua Ammar ibn Yasir. Kwa hivyo Ali ni imamul barara, qatilul fajara, mansurun man nasara. La ilaha illa Allah. Maneno mazito hapa, lakini kabla ya hapo napenda nitabarak, nipate baraka, nipate hishma, nipate nuru na maneno ya khalifa wa 12 al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maneno yake ya kusikitisha na kuhuzunisha katika Dua un-Nudba, wakati akielezea vita alivyopigwa Ali baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali kuondoka duniani. Mwenyewe Imamu al-Hujja anaelezea ya kwamba Mtume alipoondoka duniani Ali akaanza kuwaua, akapigana na alqasitin walmariqin, walamma qada nahba wa qatalahu ashqa alawwalin yatba'uhu ashqa alakhirin lam yumtathal amru rasulillah sallallahu alayhi wa alihi fil hadina ba'da alhadin. La ilaha illa Allah. Wannasu musirratun ala maqtih mujtami'atun ala qati'ati rahime wa iqsa'i walde illa alqalil. La ilaha illa Allah. Imam al-Hujja anaelezea ile dhulma na hali mbaya iliyoukumba Uislamu baada ya Mtume kuondoka duniani. Kisa kikubwa ni nini? Ni haya maneno ya Mtume kwamba mimi nitakapoondoka duniani, viongozi watakaosimamia dini hii wa kwanza wao ni Ali. Faadabbat ala adawate, watu shekhe wakaficha uadui, watu wakimchukia Ali, chuki, hikdi, hasad zimewajaa ndani ya mioyo yao. Alipokufa tu Mtume wakaanza kumtengenezea vita, akapigana vita vya Jamal. Hajakaa Ali akaitengeneza serikali ya Uislamu, tayari anaandaliwa vita vya Siffin. Hajamalizana na Siffin, tayari anaandaliwa vita vya Naharawan. Vinamalizika vita vya Naharawan, bado mashambulizi ya Siffin yanaendelea. Ali anapata shahada katika mihrabu, anapigwa upanga. Watu wamekubaliana kuwadhulumu Ahlul Baiti na kizazi cha Mtume, wakauawa kizazi cha Mtume. Soma historia Sheikh. Wakauawa, wakachinjwa, wakaparaganyika.
Illa alqalila mimman wafa liriayati alhaqi fihim, isipokuwa wachache ambao waliishi katika hali ya taqiya. Ilifika kipindi ilikuwa ni marufuku, huwezi kusema mimi ninampenda Ali. Ukisema mimi ninampenda Ali, wewe nyumba yako ivunjwe na wewe mwenyewe unayo haki ya kuuawa. Ibn Abi Umair alikuwa ni mfuasi anayewapenda Ahlul Bait, na alikuwa ni alim, Amepata salamu, sio amepata salamu, amekuja nyumbani, anavamiwa usiku, anabebwa, anapelekwa kwa mfalme kwa sababu yeye ni mfuasi wa Ali. Akamwambia dada yake, alikuwa na vitabu vya hadithi, akamwambia naomba vitabu vyangu uchimbe shimo uvitie ndani ya shimo. Dada yake akachimba shimo, vitabu vyote akavizika. Polisi walipokuja wakapata nyumbani hakuna vitabu. Ikawa salama yake hakupatwa na kitabu, akabakia gerezani zaidi ya miaka 15. Alipotoka gerezani anakuja kufukua vitabu, vitabu vyote vimeliwa, vimemalizika, ardhi imekula vitabu. Akaanza kukaa upya, kuanza kuhadithia hadithi alizozikremu kwa kichwa, hadithi alizohifadhi kwa kichwa. Ikawa anakaa anafikiria, Imam Jaafar, nilimsikia Jaafar Sadiq anasema kadha kadha kadha, sanad, anakumbuka sanad. Sanad nyingine akakumbuka fulani kwa fulani, Imamu Ridha anaandika hadithi nyingine, akasahau, hakumbuki. Maulama wa mustalahul hadith, wa fani ya hadithi kwetu, wakaweka msemo unasema, ukawa msemo unaosema marasilu Ibn Abi Umairi kama sanidi. Hadithi ya Ibn Abi Umair ambayo anataja sanadi yake ni sawa sawa na ile ambayo hataji sanadi. Kwa nini? Kwa sababu ya tukio ambalo limemkumba. Kwa hivyo Ali akapambana na kuwaua waovu, chuki zikabakia. Qatilul fajara, chuki hizi hazikuondoka, ziko mpaka leo. Chuki hizi hazikuondoka, ziko mpaka leo. Leo hii ukitaka ukae katika hatari na uwe uko katika, hauko katika amani, useme kwamba mimi imamu wangu ni Ali. Kusema mimi imamu wangu ni Ali ni balaa umejitafutia hapa duniani, ni balaa ambalo umejitafutia hapa duniani. Msemo wako kusema kwamba mimi imamu wangu ni Ali, mpaka leo hii chuki ipo. Na huko mbele tunakokwenda, kwa sababu Uislamu wa Ali ndiyo Uislamu sahihi wa Mtume, basi wafuasi wa Ali wavae joo la matatizo na mabalaa. Anayetamka ya kwamba Ali ndiyo kiongozi wangu avae joo la balaa na matatizo yatakayomkumba. Inna tariqana dhatu shauka, njia hii ya Ahlul Bait shekhe ina miba, haina lami. Barabara hii ni barabara ya matatizo, kwa sababu ni barabara ya haq. Qatilul fajara. Lakini angalia maneno mazuri haya, mansurun man nasara, yoyote ambaye atamnusuru Ali basi Mungu atamnusuru. La ilaha illallah. Hii ndiyo faraja kubwa ambayo wafuasi wa Ali na Shiatu Ali Mungu amewapa. Mansurun man nasara, yoyote atakayemnusuru Ali, yoyote atakayekuwa na Ali, yoyote atakayemuunga mkono Ali, yoyote atakayemfuata Ali, ajue Mungu atamnusuru na kumsaidia. Makhadhulun man khadhala. Lakini yoyote ambaye atamtelekeza Ali, hatokuwa na habari ya Ali, Ali atakuwa hana maana kwake, Ali hana mpango kwake, basi ajue na Mungu naye atamtelekeza. La ilaha illallah. Ajue ya kwamba na yeye Mungu atafanyaje? Atamtelekeza. Makhadhulun man khadhalah, Mungu atamtelekeza. Mungu hatomuacha hivi hivi hata siku moja. Na kutaka kulithibitisha hilo, napenda nikueleze historia. Kulifikia kipindi Mashia hawawezi kukusanyika mahala wakawataja Ahlul Bait. Kulifikia kipindi Mashia wanauawa, wanateswa, wanawekwa magerezani, wanafia ndani ya magereza, wanawekwa ndani ya gereza. Wakati wa njaa anafunguliwa simba, anakwenda kula mili ya wanadamu. Yote wamefanyiwa Mashia hayo. Wamezuiliwa kusema hadithi zinazoupa nguvu ushia. Lakini leo ushia uko wapi? Leo ushia umefika vijiji vya ndani ndani ambavyo ukisikia kule anatajwa Ali yule aliyepigwa vita karne 14 zilizopita, ni vitu huwezi kuamini. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikushamuombea Ali, makhadhulun man khadhala, man khadhala. Fedha inayotoka Saudia, inayotoka Kuwait, inayotoka Imarati, fedha ya gesi, fedha ya mafuta inayotumika kwa ajili ya kuueneza Uwahabi, billahi alaikum, fedha ile lau ingekuwa Uwahabi ni jambo la haki, leo kusingekuwa na watu wanaitwa Masuni wala wanaitwa Mashia, wasingekuwepo. Lakini fedha ile ile ya Uwahabi ya mamilion na mabilion na matrilion yanayotumika kwa ajili ya Uwahabi leo yamebadilika. Mawahabi hawa hawa wamekuwa ni magurupu ya kuuana, ya kukufurishana, na magurupu ambayo yako dhidi na mwanadamu yoyote. Kwa ibara nyingine, ni magurupu ambayo yako dhidi na Uislamu ule wa Mtume. Sasa fedha yao ile ile Waarabu walioitoa ya kuusaidia Uwahabi, mawahabi wale wale leo ndio wanaotaka kurudi kuzipindua nchi zao. Juzi tunasoma kwenye mtandao, Emirate imetuma ndege zake kwenda kuwapiga baadhi ya waasi wa Libya.
Ha? Baadhi ya waasi wa Libya. Gurupu la ISIS linalochinja Wakristo na Mayazid na Mashia na Masuni kule Mosul, gurupu lile lile leo linajiandaa kwenda kuipindua serikali yao ya Uwahabi ya Saudia. Leo wafalme wa Qatar na Imarat na Saudia matumbo yanawaka moto, kwa sababu anytime viti vyao watavikosa. Na ndiyo maana Mungu akasema siku zote unapotoa mali kwa ajili ya kuiharibu dini, Mungu anasemaje? Mtajuta, takunu alaihim hasra, mtajuta, mtalalamika, mtapata malalamiko, mtajuta. Ndiyo haya yanayokumba ulimwengu wa Uwahabi. Sababu nini? Kwa sababu watu hawa walimuacha Ali, na ukimuacha Ali dhambi yake ni nini? Makhadhulun man khadhalah. Walimtelekeza Ali na Mungu nao amewatelekeza. Leo Waislamu waumin, Waislamu na Wakristo wameuawa katika ardhi ya Gaza, Palestine. Hatukuwaona mawahabi wakitoa fatwa za kwenda kuwasaidia Waislamu wa Palestine. Hatujaona fatwa hizo, tujisikia. Bali bilaks, mawahabi wametoa fatwa kwamba ni haram kuandamana kuwaunga mkono Waislamu wa Palestine, masuni wanaouawa. Hizi ni fatwa za mawahabi. Bali wengine akina Qaradawi, Mungu asiwarehemu, wao wametoa fatwa za wazi wazi ya kwamba Palestine hakuna jihadi, jihadi iko kule Syria, watu wanakochinjana. Sasa Syria ni jihadi nani na nani? Kwa hivyo hawa walimuacha Ali. Mungu anachowalipa ni nini? Anachowalipa ni hiki sasa cha Mungu, anawatelekeza, anawaangaza. Makhadhulun man khadhala. Hadha imamu lbarara, huyu ni imamu wa wacha Mungu. Qatilul fajara, muuaji wa waovu. Mansurun man nasara, yoyote mwenye kumnusuru basi Mungu amnusuru, amenusuriwa. Na yoyote mwenye kumtelekeza basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamtelekeza. Nasi ya tatu au dalili ya tatu ni maneno ya Mtume alipomwambia Ali, marhaban bisayyidil muslimin wa imamil muttaqin, karibu bwana wa Waislamu na imamu wa wachamungu. Hadithi hii ameitoa Abu Nuaim katika Hilyatil Awliya. Hadithi hii ipo katika Kanzul Ummal, Sharh Nahji al-Balagha, Nadhmu Durar as-Simtain, Tarjumatu al-Imam Ali ibn Abi Talib, Matalib as-Su'ul, Yanabi'u al-Mawadda, Muntakhabu Kanzul Ummal, Faraidu as-Simtain. Marhaban bisayyidil muslimin, karibu bwana wa Waislamu, wa imam almuttaqin, na kiongozi wa wachamungu. Nasi ya nne ni hadithi aliyoitoa Sheikh Kanduzi Al-Hanafi fi Yanabi'i al-Mawadda, kwenye kitabu chake kinachoitwa Yanabi'u al-Mawadda, kutoka kwa Ali, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, al-a'immatu min wuldi faman ata'ahum faqad ata'a Allah wa man 'asahum faqad 'asa Allah humul urwatu alwuthqa walwasilatu ila Allah jalla wa ala. Maimamu wanatokana na kizazi changu, yoyote mwenye kuwatii wao hakika amemtii Mungu, na yoyote mwenye kuwaasi wao hakika amemuasi Mungu. Wao ndiyo kipogo kilichokuwa madhubuti. Unapochukua kamba ukaifunga madhubuti, ndiyo umadhubuti hule. Yoyote atakayekamatana na maimamu hao ambao ni wanangu, walwasilatu ila Allahi jalla wa ala, na yoyote anayetaka kufika kwa Mungu basi akamatane na maimamu na viongozi katika wanangu. Maimamu hao ni nani? Wa kwanza wao ni Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa pili wao na watatu wao ni Sayyidai shababi ahli aljanna al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Waliobakia tisa kukamilisha 12, wa kwanza wao ni Zainul Abidina Ali, walbaqiru Muhammad, wasadiqu Jaafar, walkadhimu Musa, warida Ali, waljawadu Muhammad, walhadi Ali, والحسن النقي الزكي العسكري، ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hao ndio watu wa kukupeleka wewe kwa Mungu. Swala yako uichukue kwao, zaka yako uichukue kwao, sadaka yako uichukue kwao. Dalili ya tano au nasi ya tano ni hadithi aliyoitoa Abu Nuaim na Alhamuwaini kutoka Ibn Abbas, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man sarrahu an yahya hayati wa yamuta mamati wa yaskuna jannata adnin gharasaha rabbi falyuwali aliyan waliyuwali waliyah waliyaqtadi bil a'immati min wuldihi min ba'di fa innahum itrati. La ilaha illa Allah. Yoyote ambaye anapenda aishi maisha kama niliyoishi mimi na afe kifo kama nilichokufa mimi mtume, na akae ndani ya pepo ambayo pepo hiyo ameiandaa Mungu, basi na amfanye Ali ndiyo kiongozi wake baada ya mimi kuondoka duniani. La ilaha illallah. Kuna maneno ya wazi kama hayo ha? Alafu na amfuate yule ambaye ataachwa ni Ali kama kiongozi, alafu na awafuate maimamu katika watoto wa Ali, kwa sababu kizazi hicho ni itrati, ndiyo itra yangu, ndiyo wanangu, ndiyo kizazi changu. Hadithi hii iko ndani ya vitabu vya Kisunni, si vitabu vya Kishia, inayoelekeza ya kuwafuata Ahlul Bait. Kitabu cha kwanza ni Hilyatul Awliya, Sharh Nahji al-Balagha ya Ibn Abi al-Hadid, Kifayatu Talib, Tarjumatu Ali ibn Abi Talib, Faraidu Simtain, Yanabi'u al-Mawadda. Nasi ya sita na ya mwisho ni hadithi anayoipokea Abu Tufaili ibn Wathila, anasema qala Rasulullah, ya Ali anta wasiyi. Ewe Ali, wewe ni wasii wangu. Harbuka harbi, yoyote anayekupiga vita wewe ajue ananipiga vita mimi. Wasilmuka silmi, na yoyote ambaye anakaa na wewe kwa amani ajue ya kwamba anakaa na mimi kwa amani. Wa anta al-imam, na wewe Ali ndiyo imam.
Salli ala bil Qasim Muhammad Allahumma salli ala
Haya, sasa virozo sasa. Mtume anasema wa anta al-imam. Mtume hakutosheka hapo tu, akasemaje? Wa abul aimmatal ahada ashara al-mutahharun, na ndiyo baba wa maimamu 11 ambao Mungu amewataharisha, hawafanyi makosa, hawakosei, hawasahau. Sasa ndugu yangu, kuna haja gani ya wewe kumfuata imamu anayekosea? Mheshimiwa alipochaguliwa kuwa khalifa akapanda mimbar. Alipopanda mimbar, amechaguliwa ndiyo khalifa wa Islam. Alipopanda mimbar akasemaje? Aqiluni falastu bikhairikum wa aliyun fikum. Jamani, kuanzia leo uongozi siutaki tena, kwa sababu kuna Ali huko, Ali ni bora kuliko mimi. Huyu bwana akawa analia, mheshimiwa huyo, na hafidhi jina lake, akawa analia, anasema jamani, mambo siyawezi haya, Ali yuko, mbona mnanichagua mimi? Alafu akasemaje? Akasema inna li shaitanan ya'tarini. Mimi jamani nina shetani, shetani huyo ya'tarini. Shu ya'tarini? Yani yurafiquni, yani yujawiruni, yani yujalisuni. Jamani, mimi nina shetani huwa niko naye 24 hours. Kwa hivyo shetani huyo anaponijia msinisikilize maneno ya kishetani, anapoondoka nsikilizeni. We ndugu yangu, sasa unamfanyaje mtu ambaye masaa 24 anaongozwa ni shetani? Unamfanyaje kuwa imamu wako? Alafu sehemu nyingine akasemaje? Asema nikikosea nirekebisheni, nikipatia mnifuate. Sasa umekuwa wewe ni imamu au ni maamuma? Maana maamuma anapokosea anarekebishwa na nani? Na imamu. We imamu ukikosea ukirekebishwa ni maamuma, umekuwa ni maamuma na wewe si imamu tena. Sasa hao 12 ni mutaharun. Napenda ninakili hadithi mbili tatu tu sasa nitie hii jalsa nuru na baraka kwa hadithi na maneno ya Mtume kwa kupitia kinywa cha Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim.